Nafahamu serikali ya Rais Samia hapa Sekou Toure imeweka fedha nyingi sana. Ninafahamu kuna jengo hapa la mama na mtoto zaidi ya shilingi bilioni 11, na nimeambiwa mnahitaji tujenge jingine kwa sababu hospitali yetu sasa ni kubwa zaidi. Sasa Dr. Bahati, hebu kidogo waambie wateja wako mambo mazuri yaliyoko hapa, alafu kama kuna mteja ambaye anaona mambo hayaendi sawa hapa, ni wajibu wenu kutuambia na sisi ni wajibu wetu kuwasikiliza. Lakini niseme tu serikali ya Rais Samia inamheshimu sana mwananchi, na mimi huwa ninakaa na watumishi hao kuongea nao mambo matatu. La kwanza, wajue kwamba mwananchi ndio mteja wetu. Kwa hiyo mwananchi ambaye hana viatu mguuni, hana viatu, amekuja hapa nywele hajachana, huyo ndio mteja wetu. Kwa hiyo tunawajibika kwanza kumpokea vizuri, lakini pili kumsikiliza kwa wema, lakini tatu kumhudumia, lakini nne, kama unatoa huduma huelewi au jambo lake haliwezi kufanyiwa hapa, unatakiwa umwelekeze mwananchi wapi anaweza kwenda kupata huduma. Tukifanya hayo, watumishi wenzangu, tutakuwa tunawatendea haki wananchi. Sisi ni miongoni mwa watu wachache ambao tumepata baraka ya Mwenyezi Mungu kuitumikia serikali. Sio kwamba tuna akili nyingi kuliko nyinyi wananchi, lakini Mungu katuchagua tuwatumikieni. Kwa hiyo watumishi mlioko hapa, msichoke kuwasikiliza watu, msichoke hata wale wasumbufu, lazima tuwavumilie, kwa sababu wananchi wengine wakorofi, wengine hawaelewi, wengine wanaelewa haraka. Lakini kwa kuwa sisi ni serikali, tunao wajibu wa kuwavumilia, kuwasikiliza, kuwaelekeza, lakini mwisho kuwapa huduma bora. Lakini ikitokea mwananchi amekuwa maskini hapa hospitali ameshindwa kupata matibabu, zipo taratibu za kufuata. Ukishafuata, hata mimi mkuu wa mkoa naweza kujulishwa, mkuu wa wilaya anaweza kujulishwa, tunawaandikia hospitali, tunawaambia mwananchi huyu tumeona, tumejiridhisha kwamba uwezo wake ni mdogo, hawezi kuingia kwenye matibabu. Kwa hiyo serikali inao uwezo wa kumsamehe matibabu yake. Hata maiti, inawezekana amefariki mtu, halafu maiti iko hapa, tukajiridhisha kwamba mwananchi huyo hawezi kutoa maiti yake, serikali inatakiwa imsaidie, kwa sababu kazi ya serikali ni kuwahudumia wananchi. Rais Samia oye! Wagonjwa wote oye! Na wasindikizaji oye!
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, katika hospitali yetu tuna vitengo mbalimbali. Kitengo cha kwanza ni kitengo cha maabara. Tuna vipimo vingi sana, tunapata maabara, tuna mashine za kisasa ambazo tumeweza kuwahudumia wananchi wetu wa mkoa wa Mwanza. Lakini tuna kitengo cha radiology. Ukienda radiology pale kuna vipimo vingi ikiwepo CT scan yenye thamani ya bilioni 2. Tuna vipimo vya moyo, tuna vipimo vya tumbo, tuna vipimo mbalimbali. Tuna uwezo wa kufanya vipimo vya kutosha kuwahudumia wananchi wa Mwanza. Sambamba na hilo, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tuna kitengo cha kusafisha damu ambapo tunasafisha damu kwa wagonjwa waliofeli figo. Tuna mashine 10 ambazo zimekuwa zinahudumia wagonjwa katika hospitali yetu. Lakini pamoja na hayo, tunafanya upasuaji wa watoto wenye vichwa vikubwa na migongo wazi. Kwa hiyo kama kuna wagonjwa wenye vichwa vikubwa na migongo wazi watoto, tumeanza kufanya upasuaji kwa ajili ya kuwatolea maji na kuziba migongo wazi ili waweze kuishi maisha ya kawaida. Katika hospitali yetu, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunatoa huduma za kibingwa zikiwemo huduma za watoto, wamama wajawazito, magonjwa ya ndani yakiwepo sukari, pressure na pamoja na upasuaji. Sambamba na hilo, tuna huduma ya waraibu wa madawa ya kulevya. Kama mna ndugu jamaa na marafiki ambao wanatumia madawa ya kulevya mtaani, mwalete katika hospitali yetu ili waweze kupata dawa ya methadone. Tunawasaidia kuweza kuacha madawa ya kulevya na wakaweza kurudi wakawa watu wema, wakafanya kazi, wakaoa, wakawa na familia kama wakaoa au wakaolewa, wakawa na familia kama watu wengine. Hospitali yetu.
Endapo mwananchi hana uwezo kabisa na ikathibitika kupitia mamlaka zake za serikali za mtaa, utaratibu gani anatakiwa ufuate kuelekea kupata msamaha?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa wananchi ambao hawana uwezo katika hospitali yetu wanapaswa kwenda ghorofa ya pili kwa afisa ustawi wa jamii. Ile ndo kazi yao. Ukifika pale unaongea naye, unamweleza changamoto yako, iwe ni ya ugonjwa au ni ya maiti, umeshindwa kutoa, anafanya utaratibu wa kukupa msamaha. Tuna wananchi wa aina tatu tunaohudumia katika hospitali yetu. Kuna wananchi wanahudumiwa kwa njia ya bima, kuna wananchi wanahudumiwa kwa kulipa keshi, lakini kuna wananchi wanapewa msamaha. Lakini msamaha wenyewe lazima ufike kwa afisa ustawi wa jamii, social worker wa hospitali ambaye anapatikana ghorofa ya pili, ukamweleze shida yako ili aweze kukusaidia kukupa msamaha.
Endapo wananchi wana maoni kuhusu uwajibikaji na watumishi wa hospitali, maoni yao wanayapeleka wapi kwa njia ya simu?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hapa tulipo kuna kitengo nyuma yetu kimeandikwa customer service. Hicho ni kitengo ambacho tumeajiri watumishi wanafanya kazi usiku na mchana kwa ajili ya kusikiliza wananchi wanaokuja kutibiwa katika hospitali yetu wenye changamoto yoyote. Maoni, pongezi, malalamiko yote tunayapokea katika kitengo hichi cha customer service ambayo chumba chake kiko hapa nyuma yetu.
Je, lipo sanduku la maoni?
Masanduku ya maoni, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, yamesambazwa hospitali nzima. Kila unakopita, kila floor unayopita utaona kuna sehemu imeandikwa masanduku ya maoni. Lakini sambamba na hilo, kila siku kabla wananchi hawajaondoka huwa tunapita na kitu kinaitwa exit interview. Tunawauliza kujitathmini kwamba huduma tumewapa zikoje na kuna changamoto gani ili tuweze kurekebisha. Kwa hiyo kila siku tumekuwa tunawasikiliza, tunapokea pongezi na tunapokea kama kuna shida.
Haya, kuna mwenye swali? Naitwa nani?
Naitwa Dorothy Edward Msiba.
Ehe.
Tuwaombee kwa Mungu, wako vizuri. Mungu awabariki, awape moyo wa kutenda kazi.
Amina. Amina.
Wanesi sasa hivi
Kwa hiyo unawapongeza wauguzi na manesi, wanafanya kazi nzuri.
tunatoa vizuri jamani, nawaombea kwa Mungu, nawaombea kwa Mungu, wako vizuri.
Basi amina, amina. Sawa. Haya.